Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika siku ya Ijumaa Jifunze Zaidi, ikiwa ni somo la 10. Basi karibu katika sala. Tuombe. Uli Alfa na Omega, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunasema asante kwa mtazamaji huyu ambaye amechukua muda wake kuweza kujifunza pamoja nasi somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ni siku ya Ijumaa yenye kichwa cha somo Jifunze Zaidi. Tunaweza tukapata muhtasari mfupi wa somo la wiki zima kupitia dondoo za Mama White zinasemaje kuhusiana na somo letu la wiki hii ambao ni somo la 10 lilikuwa nasema masharti ya pambano. Karibuni walimu wenzangu kwa ajili ya mchango.
Labda nisome tu hii nukuu kwa uharaka, nipitie hii nukuu ambayo imewekwa hapa, alafu ndo inatupa muhtasari wa masharti haya ya pambano. Imeandikwa kutoka kwenye kitabu cha Testimony for the Church Volume 1, yani Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 341 mpaka 347, kwenye sura inayosema nguvu ya Shetani. Nitanukuu. Mwanadamu aliyeanguka ni mateka halali wa Shetani. Utume wa Kristo ulikuwa ni kumwokoa kutoka katika nguvu za adui yake mkuu. Mwanadamu kwa asili anao mwelekeo wa kufuata mapendekezo ya Shetani na hawezi kumpinga kwa ufanisi adui huyu na wa kutisha isipokuwa Kristo. Mshindi mkuu anakaa ndani yake akiongoza shauku zake na kumpa nguvu. Mungu pekee ndiye anayeweza kuwekea ukomo nguvu ya Shetani. Anakwenda mbele na nyuma duniani na kutembea huku na huko ndani yake. Hakai mbali na lindo lake hata kwa dakika moja, kwa hofu ya kupoteza nafasi ya kuangamiza roho. Ni muhimu watu wa Mungu walielewe hili ili waepuke mitego yake. Shetani anaandaa madanganyo yake ili katika kampeni yake ya mwisho dhidi ya watu wa Mungu wasiweze kuelewa kwamba ni yeye. Ukisoma kitabu cha Wakorinto sura Wakorinto wa pili sura 11 fungu la 4 anasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Wakati ambapo watu fulani waliodanganywa wanatetea kwamba hayupo, anawachukua mateka na anatenda kazi kupitia kwao kwa kiwango kikubwa. Shetani anajua vizuri zaidi kuliko watu wa Mungu uwezo wanaoweza kuwa nao juu yake wakati nguvu zao zikiwa katika Kristo. Wanapomsihi kwa unyenyekevu mshindi mwenye nguvu ili awasaidie, muumini aliye dhaifu zaidi katika kweli akimtumainia Kristo kwa uthabiti anaweza kufanikiwa kumshinda shetani na jeshi lake lote. Yeye ni mwelevu sana kiasi kwamba hawezi kuja wazi wazi kwa ujasiri na maajabu yake, kwani hapo nguvu dhaifu ya Mkristo ingeamshwa na angemtegemea mkombozi mwenye nguvu na hodari. Lakini anakuja bila kutambuliwa na kufanya kazi kwa kujificha kupitia watoto wa uasi wanaodai kuwa wataua. Maana ukiangalia katika kipengele hiki tunaambiwa kama tulivyoona kwamba kwa Ayubu alipojaribu kupambana ili kuweza kumtoa Ayubu kwenye mstari, lakini Ayubu mategemeo yake na matumaini yake yote yalikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio tunachoambiwa hapa kwamba shetani tunapomkubali sisi shetani kwa upande wake anatuteka mateka. Akishateka mateka maana yake tayari sisi tumeshaangukia upande mwingine. Kwa sababu shetani angelikuwa anaonekana live kama unamuona kabisa huyu hapo na anapatikana sehemu fulani, ana GPS coordinate zake ziko sehemu fulani, au kama anatumia kompyuta tunajua kwamba IP address ya kompyuta ya shetani iko sehemu fulani. Mpaka sasa hizi naamini tungekuwa tumeshamdukua siku nyingi. Lakini kwa sababu haonekani, anakuja anatumia staili ambazo hapa mwandishi ametuambia kwamba anatumia staili za sura za watu ambao tunawaamini kwamba ni wataua, yani ni watu wa kidini, ndio anatumia wao kutufundisha sisi mapotovu na kutudanganya. Kwa maana anatumia tekniki nyingi ambazo kwamba sisi bila uwepo wa Yesu katika maisha yetu hatuwezi kumshinda kwa jambo lolote. Asante.
Asante mwalimu. Karibu Mr. Machungu.
Asante sana, nashukuru. Kwa kweli kile alichomalizia mwalimu kwamba anatumia wataua. Unajua ndugu mtazamaji, kwamba mimi na wewe shauku yangu na yako ni kuishi na Bwana. Na kwa sababu shetani anajua shauku yangu ni kuishi na Bwana, ni lazima nitakuwa natafuta utaua. Na kwa sababu sasa lengo la shetani kutafuta wataua, kuangusha. Hivyo sasa ni lazima apenyeze wataua waasi. Wametajwa hapa. Ni kama ule mfano ambao tulisema wa magugu.
Wa somo lililopita.
Akasema kwamba nani aliyepanda haya magugu kwenye ngano?
Adui ametenda hivi.
Akasema adui amefanyaje?
Ametenda hivi.
Ametenda hivi. Lakini baadaye Yesu anatuambia tusiangoe.
Miache yakue pamoja.
Tuache yakuwe pamoja. Sasa ndio maana hapa kwamba magugu hayo yalikuwa yanafanana, yani yana resemble.
Na ngano.
Unaweza kutumia Kiswahili maana Kiingereza kwamba yana resemble ni kama ukiangalia kama ngano.
Yani yanafanana vile vile kama ngano.
Maana yake kumbe ni mtu, maana yake cha kwanza nilichojua kwamba ni hawa wote ngano na magugu yote yamemea kwenye ardhi hii moja, na yote yanapokea maji.
Moja. Maji sehemu moja.
Na ndio maana huwa nasema kwamba mvua hainyeshi tu kanisani. Hivi wenye BMW tu sio washiriki. Kwa wote wote. Kwa hiyo na yeye anatamani kutumia wataua, kwa sababu siku hizi anajua kabisa kwamba badala ya kumwamini Kristo tunawaamini watu, tunawaamini wa viongozi.
Ewa.
Sasa nikitumia kiongozi, badala ya watu kumwamini Kristo wanamwamini mtu mmoja.
Ni kiongozi.
Na mimi nilikuwa najaribu kutafuta mwalimu andiko linalosema tumwamini mtu, sijaliona. Nimeona tu kwamba niaminini mimi, niaminini mimi. Lakini sisi tunaishia kuamini watu.
Yesu mwenyewe aliyesema.
Sasa yeye anatumia hawa ambao tunawaamini sasa kwamba huyu tunaamini kwamba fulani kabisa.
Akishasema huyu basi.
Akishasema huyu basi ni mtaua sana. Sasa anasema akitukusikia unasema hivyo, anasema
Kumbe
hapa sasa ndo tuweke mtego.
ngoja nishughulike naye
Mtego huwa unategewa kwenye Amos ukisoma vizuri pale anasema mtego unategewa sehemu ambayo itamkamata ndege vizuri.
huyu.
Kwa hiyo somo hili linatufundisha nini? Ase tusiamini watu, ndugu mtazamaji.
Amen, amen, amen.
Yaani hatari ambayo ni hatari zaidi. Naamini kwamba malaika walioanguka, moja ya tatu ya malaika walioanguka mbinguni walikuwa wamemwamini nani? Lucifer.
Lucifer sana.
Ndilo kosa sana. Waliwekwa kwenye mkanganyiko wakamwamini Lucifer. Sasa Lucifer naye sasa ana agent, na agent alionao hawako nje, wako ndani. Kumbuka agent aliyetaka kumwangusha kabisa mwisho Ayubu, baada ya wote kabisa.
Alikuwa mke wake.
Kama kwa hiyo agent asipopatikana kanisani, basi atapatikana nyumbani kwako.
Nani? All right.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante. Jambo tu moja ambalo natakiwa kuondoka nalo mpenzi mtazamaji katika siku hii ya Ijumaa kujifunza zaidi ni kwamba shetani ndiyo ni mtawala wa muda, lakini bado ana masharti ambayo yana mipaka kwake katika utawala wake ambayo yanamfanya asiweze kumgusa binadamu moja kwa moja. Kwa msingi tu wa wokovu wa ushindi ambao aliuleta pale Yesu msalabani, unatufanya sisi kama wanadamu tusiweze kuwa watumwa kabisa katika dhambi wala katika kifo ambacho shetani ametusababishia, kwa sababu tuna uzima wa milele ambao tutakuja kuishi na ule mtawala wa milele hapo baadaye.
Amen.
Lakini bado tunachotakiwa kujua akilini ni kwamba tunavyoendelea kuishi duniani bado tunahitaji kuwa macho na kutegemea uwezo wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo basi maisha yetu yote maombi yanaweza kutusaidia, kutufanikisha kuweza kupinga ule mtawala haramu wa shetani ambaye ndiyo mtawala wa muda tu kwa kipindi kifupi. Basi endelea kubarikiwa. Karibu pia katika somo la wiki ijayo. Endelea usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia, ili tuweze kujifunza pamoja mafunzo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia.
Amen, amen.
Basi tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Mlekwa. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Baba muumba wa mbingu na nchi, mwenye enzi na mwenye nguvu, utukufu, enzi, mamlaka, vyote Baba vina wewe. Sasa wakati huu tunapohitimisha hili somo, Baba, hizo nguvu, utukufu na mamlaka Baba, tunaomba ukatusaidie kupambana katika hili pambano ambalo maandiko yako na neno lako limeeleza wazi mbele ya mioyo yetu. Baba, tunajikabidhi kwako sisi watazamaji na kila mtu ambaye atatazama hili neno lako tulilolinena mbele ya watu na wakazi na viumbe wako, likawaponye, likawasaidie, likawape kusimama, hata wasimame tena walipokuwa wameanguka, na mwisho wa siku waweze kuwa na uwezo wa kumkabili mwovu Ibilisi na kumshinda kabisa, hata mahali pake pasionekane. E Baba, tutie nguvu, watie watazamaji nguvu, wawe wana ujasiri kwamba hakuna linaloshindikana mbele za Mungu. Kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.